Bana, iko namna kwa nini tuliambiwa mapenzi kikohozi na babu zetu, na hivi ndivyo mambo yanavyokwenda. Esma Platnumz muda mrefu kidogo baada ya kukaa single single again za Harmonize zikapita na watu wakasema Esma yupo na mahusiano na Konde Boy, kwa kuwa mwenyewe pia aliweka wazi bana kwamba kweli yupo na Konde Boy, na ni kweli yupo na mahusiano na Konde Boy, lakini si Konde yule ambaye wengi tulifahamu kama ndio Konde ambaye yupo kwenye mahusiano na bwana Esma Platnumz. Wengi tuliamini kwamba Harmonize ndio jamaa ambaye ametake place pale na kila kitu tukajua kinaenda hivyo bana, kumbe ni tofa na uti kabisa vile ambavyo tulikuwa tunafikiria, ila yeye pia Esma aliamua kutuchanganya kidogo bana. Yametokea mambo mengi sana, ikafikia time pia tukimhusisha Esma Platnumz pia kutoka na Harmonize, tukasema maybe labda ndio tatizo ambalo lilipelekea pia mpaka yeye kuomba msamaha familia yake kwamba nimewakosea sana kwa kile ambacho nimekifanya mwaka wa jana hivi mwishoni, kwa sababu mimi nakumbuka Esma bana aliomba radhi kwa ndugu zake akiwemo Mama Dangote, Diamond Platnumz mwaka jana kwamba anaomba radhi kwa makosa ambayo amewafanyia mwaka wa jana, na wengi wakasema tatizo ni yeye kuwa na mahusiano na Harmonize. Lakini pia Harmonize alimpost Esma kwenye Instagram account yake akimshukuru pia kwa kuwa anasupport sana kazi zake. Sasa hatimaye bana Esma amemweka wazi Makonde wake, jamaa ambaye wamekuwa kibeng wanatamba pamoja na ni tofauti na Harmonize yule ambaye sisi tulikuwa tunamfikiria. So leo nimegundua pia ule usemi wa babu zetu zamani walisema, embu punguza kushukushuku watu ni dhambi moja mbaya sana, hata kumuhisi mtu mwizi tu haifai, inabidi usubiri kwanza upate ushahidi. Sisi kama Hot Chamber pia tulikujuza kwamba tutaprove pia kama Esma ana mahusiano na mtu gani, kuiweka rasmi mpaka pale ambapo Esma Khan mwenyewe ataiweka wazi kwamba ana date na mtu gani ama mtu wa aina gani, kwa sababu hatukutaka pia kuchanganya hizi mambo. Juzi pia alipost video clip ya ambayo alikuwa ameposti vidole viwili vya mwanaume wake wakiwa kama wana show love hivi ama wana enjoy kwa pamoja, na tuliona vile vidole kama Harmonize hivi. Yeye alisema tofauti ya Makonde wake na Makonde mwingine, yani tofauti ya Makonde wake yeye pamoja na Makonde ambaye ni Harmonize, anasema eti anashangazwa kwanza Makonde gani mrefu, kwa sababu Makonde wake yeye ni mrefu sio mfupi. Harmonize ana sifa hiyo pia kwamba ni Makonde fulani hivi giant fulani jibaba ambalo limejazia, unajua zile bana, maisha yanaenda kasi sana. Hatimaye Esma ameweka wazi mahusiano yake mapya, na hii ndio new couple in town kwa mara ya kwanza. Kama nilivyokujuza mwanzo pia kwamba mapenzi ni kikohozi, so hili pia linamtokea Esma Platnumz, ameshindwa kuficha na kuendelea pia kukaa kimya mpaka imebidi amweke wazi bana tamu yake mwenyewe anamuita hivyo. Jana kwenye Instagram account yake pale kuna ujumbe nimeona ameubabatiza. Hivi kubabatiza inakwenda sound au vipi? Ameandika eti kaniachia kwenye mapenzi mimi ndio dereva, halafu anasema kwa bahati mbaya mimi mwenyewe nina wasiwasi na leseni yangu, yani muda wowote mambo yanaweza yakaharibika. Leseni yake mwenyewe hajakaa nayo poa, yani haiaminiki hivyo. Kwa hiyo naamini anytime mambo yanaweza kaenda kombo, hafai kabisa kwa dereva wa mahusiano yake. Bana Esma, labda nikukumbushe tu kwamba leo anasherehekea mapenzi yake kwa kuwa ameweka wazi video yake na jamaa. Lakini Esma ni mtu ambaye amepata bahati pia ya kufunga harusi mwaka jana mwanzoni kabisa, miezi ya pilipili hivi kama sikosei ya tatu fulani, ambapo ndoa yake bana ilidumu mwezi mmoja, baadaye ilivunjika. Lakini pia ilikuwa ni harusi yenye mambo mengi sana yaliyowavutia watu wengi, ikiwemo zawadi kubwa zilitolewa, watu walitunza pesa nyingi sana, ikiwemo Diamond Platnumz alifurahi kuona dada yake anaolewa bana na kina Msizwa. Bahati mbaya baadaye tukaona penzi limefikia mwisho na vitu vimeharibika. Sasa hivi tunasubiri tuone kama yeye na Makonde wake huyu atafika wapi. Lakini pia juzi nikukumbushe, walishare na sisi vipimo vya afya yao wakiwa wote wako poa, na Esma alimwambia pia jamaa kwamba huu ni muda sasa wa kupata watoto tena. Inakuagaje kuagaje hii mwana Hot Chamber mwenzangu, hem dropisha kile ambacho utakuwa kimiliki right now, halafu tuwe tunaenda sawa au vipi bwana? Sema fresh kwa kutokea popote ambapo una enjoy sahi hapa kwa kile ambacho utakuwa umeniandikia, mimi nita enjoy kinoma noma kazini wako Bongo hapa Tanzania kwa Masamia, mimi ananitaga Samba au vipi? So ni fresh pia kwa kile ambacho umeamua ukiandika kwa ajili yangu. Twende sawa sehemu ya jumbe. Tutakuwa tunadropisha hapo jumbe zetu. Nimekujuza mimi naitwa Samba, hii hapa ni Hot Chamber. Twende sawa kwa kutuandikia ujumbe. Mpongeze Esma, itakuwa inapendeza kinoma noma. See you next time until we meet again.